Kama hautaweka mikataba yake shetani, ukishakubali kutoa mtoto wako kafara, shetani anafurahi sana, kwa sababu anajua tayari wewe umekuwa muuaji mbele ya Mungu hautasimama.
Okay. Chumi.
Nilikuwa na utajiri mzuri sana, ila alipomaliza, yani yeye kabla fedha hazijaanza kuharibika, mtoto wangu wa kwanza akawa mwewe, alikuwa form 1,
Okay. Akawa mweu.
akachizi. Mtoto wangu wa pili huyo na akaanza kuanguka, yani amesimama anaanguka anazimia zaidi hata ya miezi mitatu, wanahangaika naye.
Akawa chizi maana.
Alafu mwingine wa tatu alikuja kupata ajali ya moto wa miujiza akaungua. Kwa hiyo yani ndo ni hiyo jaribu ndo lilianza na mimi kupata ajali ambazo ni zinakuja kwa spidi kali, zilikuwa zilikinijia ajali ambazo sio za kawaida.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, hii ni Maks Media tukiripoti kutoka Kakola, wilaya ya Msalala, mkoa wa Shinyanga. Tumefika hapa kwa ajili ya kupata mkasa kutoka kwa mchungaji Gasto. Ana mkasa mzito ambao nataka kushare na watazamaji wa Maks Media. Huyu ni mchungaji ambaye kabla hajawa mchungaji aliwahi kuwa tajiri mkubwa, lakini pia akiwa anatumia nguvu za giza na kunusulika kujiunga na chama cha Freemason. Lakini pia kwa masharti magumu ambayo alishindwa kuafikiana. Sababu zilikuwa ni nini? Utajiri huo aliupataje? Tutaweza kumsikiliza yeye mchungaji Gasto aweze kutuelezea ilikuwaje kwaje hadi akaachana wa utajiri huo ilikuwaje hadi akaupoteza, lakini pia alivyotaka kujiunga na hicho chama cha Freemason, sababu zake zilikuwa ni zipi, lakini ilikuwaje na masharti yaliyopewa ni yapi? Hii ni Maks Media, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, ubarikiwe.
Uko poa kabisa?
Tunamshukuru Mungu. Mungu anatubarikia, tunazidi kumuona. Habari za uzima.
Salama kabisa.
Amen, mbarikiwe.
Okay. Sawa. Una mkasa ambao unataka kuwaambia ushuhuda ambao uliupitia na kunusulika kujiunga na chama cha Freemason, wakati huo ukiwa ni mfanyabiashara na ni tajiri ambaye ulikuwa una kiwango kikubwa sana cha fedha. Ilikuwaje kwaje? Tuanzie hapa kwa majina, ujitambulisho na unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Gasto Koroneli Efata, lakini lile Efata limekuja kwa ajili ya wokovu, bali alikuwa ni Koroneli Mshome. Ila sasa katika kwenye utafutaji wangu wa kimaisha nilishawahi kutoa yani ushuhuda kuanzia kwa Davista Mata kwenye TV yake, wakiingia kwenye mtandao wengi wananiona. Lakini sasa kuna ushuhuda ambao niliuweka pembeni kwa sababu ulikuwa bado haujatimia. Nikatoa ushuhuda wote mwingi sana, wa kunielewa ni alinielewa, ambao kunielewa basi. Lakini sasa ikaja kipindi kile ambacho mimi nilikuwa katika kwenye biashara zangu. Nilifanya biashara kwa ajili ya kutumia waganga kwa kutafuta mali bila kutumia.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Kwa nafanya biashara za kutoa mizigo Kampala, Burundi, pia na Tanzania humu.
Okay.
Kwa hiyo lakini nilikuwa naleta mizigo hiyo. Lakini sasa ipofikia hatua biashara ni ghafla zikawa zimeanza kuharibika, fedha zimeanza kuharibika. Zilipoanza kuharibika ndipo nikaanza kuja kuletewa mikataba ya kwamba nikubali kuachia watoto wangu. Nikiwaachia watoto wangu basi nitakuwa nimefanikiwa mali nitakazohitaji.
Okay. Sawa, tungependa kwa faida tu ya mtazamaji ututajie biashara ambazo ulikuwa unazimiliki zilikuwa zina ukubwa gani, na kipindi hicho kabla hujafilisika biashara hizo kiwango kikubwa cha fedha uliwahi kumiliki shilingi ngapi, na wakati unafilisiwa kama ambavyo umesema kwamba kutokana na masharti hadi baadaye wanataka kukuongezea tena masharti mengine, ulikuwa na hali gani? Karibu.
Yaani hali ambayo nilikuwa nayo, biashara ambazo nilikuwa nazileta Kuzitoa Uganda. Uganda nilikuwa natoa biashara kuanzia haya makubeli haya matambu ya kuweka mdomoni ambao wanaweka vijana, yani tu yaite kwamba. Halafu nilikuwa naleta pombe ambazo ni za viroba, nilikuwa nashusha karoleti hizi za kuchupua mwili na limoveti na moveti. Ina maana nilikuwa nashusha makatoni mengi, naleta na makatoni ya nani chocolate. Ndo sisi waanzilishi wa kuzileta kuzitoa Uganda.
Okay.
Kwa tunaleta vitu vingi kuanzia nani juisi, tunaleta maziwa. Kwa hiyo huko Uganda nilikuwa natoa vitu vingi sana. Lakini Burundi nilikuwa nafuata sigara, nilianza kuleta sigara ambazo ni za supermatch kabla kiwanda akijaanza kutengeneza ya Potimani. Kwa hiyo ni kawa tunaleta sigara, chandaruo, majani. Kwa hiyo nilikuwa napakia mzigo mkubwa sana wenye hela ndefu, kwa sababu sigara inachukua hela ndefu sana.
Okay. Ulikuwa na mtaji kama shilingi ngapi?
Yani kama ningeenda Burundi kipindi kile ukiwa na milioni 70, hiyo ni hela ambayo ilikuwa ni hela nyingi sana.
Milioni 70.
Kwa kipindi kile
Mwaka gani?
kuanzia mwaka 2004 mpaka kufika 2007 bado nashusha mizigo hiyo
Mizigo ya namna hiyo. Milioni 70. Kipindi hicho milioni 70 ilikuwa ni hela kubwa.
nyingi. Hata wakati nafika mimi kwenye mipaka au kule Burundi nilikuwa naonekana ni tajiri mkubwa sana.
Heshima ulikuwa unapewa.
Sana sana. Hata humu Tanzania humu nilikuwa napewa sana sana, nilikuwa naitwaga jina la tajiri.
Heshima. Ulikuwa unaitwa jina gani?
Tajiri.
Tajiri nani?
Tajiri tu hivi.
Oh, wanakuita tajiri.
Kila mmoja kwa ananiita tajiri. Kwa tukawa tunaleta vitu vingi sana.
Okay.
Tunasambaza mali. Lakini sasa
Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi hadi ukafikia hiyo milioni 70?
ilianza na mtaji wa 300,000. Mtaji wa 300,000.
300,000.
Anza na
Milioni 70 ilikuwa kwa muda gani? Toka ulivyoanza
kuchelewa, haikuchelewa kwa sababu yani kuja kufika kwenye miezi karibu 6 nilikuwa nimeshafikisha milioni 12.
mwaka? Oh.
Milioni 12 kawa nimeweka mipango ya kwenda huko Kampala. Kampala nikawa naleta mzigo na napitia pale Chotera napakia mzigo wangu wa viroba naanza kusambaza.
Okay.
Kwa hiyo yani fedha zikawa zinapanda spidi hivyo hivyo. Maana fedha ambazo hazina anayezuia ni shetani. Shetani ndiye anayezuia watu wote, na hakuna star wa shetani. Ikifika kipindi shetani mnaingia katika kwenye vita, anataka kuharibia kila kitu. Hata awe msomi, anaweza anafanya kazi za serikali, analipo mshahara, lakini akaambukia bure. Hata nyumba nzuri kuipata hamna. Fedha zinaharibika bure. Fedha zinapofika nyakati ambazo ni nyakati yani unakuja kutengeneza kitu hizo, ununue kiwanja au ulikuwa umesha nunua kiwanja ujenge nyumba, fedha yani shetani anaziundia njia ili zisikae. Shida, magonjwa anaziletea au analeta hasara. Yani unaweza ukawa uko hapo ukashtukia mtu anakukwaza na mnagombana kwenda mahakamani kuja kukutoa, fedha zinaharibika, au atume jambazi akutapeli. Kwa hiyo yani shetani ndio kazi yake ya hakuna star yoyote hayupo.
Okay.
Shetani amemwangalia kila mmoja amzofishe, na amezofisha kila mtu.
Okay.
Kama hautaweka mikataba yake shetani, ukishakubali kutoa mtoto wako kafara, shetani anafurahi sana, kwa sababu anajua tayari wewe umekuwa muuaji, mbele ya Mungu hautasimama.
Okay. Au utasema umekuwa muuaji.
Hata unakuwa umekuwa muuaji, yani ina maana yani kwa sababu Mungu ana hasira na watu wanaoua wenzao.
Ni hasira kubwa sana, ila watu nawaambia wanakataa, lakini tunakokwenda watajionea. Kwa hiyo yani shetani akishaua mtu kwa kumkubali yeye tayari, yani atakuachia wala hataleta mchawi juu kwako, wala hataleta jini lolote, wala hataleta mzimu wote wa kukuharibia. Hapana, bali atakuacha kwa sababu wewe umekuwa muasi kama yeye alivyo muasi, mtaenda wote motoni. Ndio kazi ya shetani. Kwa hiyo yani mimi nilipofika hicho kipindi alitaka ye mwenyewe kwamba yani mimi nijiunge na hiyo na chama cha Freemason.
Chama cha Freemason.
Kwa
Ili uendelee kuwa na jina zaidi.
hiyo aliyenitokezea mimi sikuwa katika kwamba eti nilipigiwa mtu yoyote, hapana, bali yeye mwenyewe Lucifer ndiye alinitokezea
Lucifer alikuona live.
mwenyewe shetani alienda aliniona live, kwa sababu wakati ninafanya hii biashara nilipoenda Dar es Salaam nilianza kupotezwa wakati nilipoweka mipango ya wokovu kwenda kuombewa, tayari nilianza kutokezewa majini.
Okay.
Jini
Ngoja kwanza. Tunataka tufahamu hapo hadi biashara yako kuteketea, kuimaliza. Ulikuwa na mtaji wa milioni 70, umefanya fanya kutoka kwenye 300,000 hadi mtaji wa milioni 70. Tunataka tufahamu hapo ilikuwaje kuwaje hadi utajiri wako ukapungua na hadi ukaanza kupata wokovu.
alipokuja yule shetani alikuja na nyoka mmoja anaitwa Shadia.
Anaitwa?
Shadia yule nyoka alikuwa ni mdogo. Basi shetani akawa anaongea pale kwenye nyumba anaunguruma kweli kweli. Sasa akamwambia yule nyoka akasema, pokea zawadi niliyokuletea, nimekuchagua nitumikie. Mimi nilipokuwa pale nilikuwa naimba tenzi ya rohoni, sikuitoa mkononi, bali niliweka kifuani mwangu, nikakaa tenzi nimeishikilia. Ina maana tuseme kwamba nilipewa ujasiri na nani? Na Mungu. Nikawa nimekataa pale. Nilipokaa nimeshikilia tenzi yangu, ndipo akasema kwamba Shadia, tema hiyo nani zawadi uliyomletea, aone utajiri ambao nimemletea. Shadia alipoleta kuja kutema kale kajiwe kalikuwa ni keupe, kakaanza kubadilika kale kajiwe, maana ndio akasema kwamba Shadia, pokea utajiri huu hapa, maana ameukataa. Aliposhika ako alipoka karamba kale kajiwe na ulimi wake, basi kakawa kamepotelea ndani ya kinywa cha Shadia. Tangia hapo mimi ndo hali yangu nilipoanza kuharibikiwa, biashara zangu, mipango yangu, kila kitu kikaanza kuharibika.
Okay. Sawa, umesema kwamba Lucifer alikufuata na akakuonesha jiwe hilo kutoka kwa jini Shadia, nyoka ambao umemtaja. Wakati huo ulikuwa na hali gani ya kiuchumi?
Nilikuwa na utajiri mzuri sana, ila alipomaliza, yani yeye kabla fedha hazijaanza kuharibika, mtoto wangu wa kwanza akawa mwewe, alikuwa form 1
Okay. Akawa mweu?
akachizi. Mtoto wangu wa pili huyo na akaanza kuanguka, yani amesimama anaanguka anazimia zaidi hata ya miezi mitatu, wanahangaika naye.
Akawa chizi maana.
Alafu mwingine wa tatu alikuja kupata ajali ya moto wa miujiza akaungua. Kwa hiyo yani ndo ni hiyo jaribu ndo lilianza na mimi kupata ajali ambazo ni zinakuja kwa spidi kali, zilikuwa zikinijia ajali ambazo sio za kawaida. Alafu sasa huku nyuma hapa hapo, wakati niko katika kwenye utafutaji, kulitokea muujiza ambao ni ushuhuda wangu ambao nilikuwa nataka niushuhudie, kwa sababu ninaoshuhudia huko katika kwenye nani kwenye TV ya Davista Mata ambayo anafunua para na uona unatisha ushuhuda wangu niliutoa, ila ni mkubwa, ila watu ambao wanaangalia kuna vitu wanajifunza, ili mtu asitafute fedha kwa kutumia waganga.
Okay.
Mimi wakati niko katika kwenye utafutaji huo, Kumbe shetani alikuwa ameshanipimia. Akaja pale mtu nyumbani, mwanamke akapoteza mtoto wangu wa miaka 7. Basi na akampoteza. Kwa hiyo yani wakati huyo alipompoteza huyo mtoto wa kwangu,
Mtoto wa nani? Huyo mwanamke alimpoteza.
alikuja mule kijijini akamuiba yule mwanamke. Kwa hiyo tukawa tunamtafuta yule mwanamke apatikane. Basi kwa hiyo yani tajiri wangu ukawa hapa hapo, yani ndio fedha zikaanza kuharibika, watoto wako katika kwenye matatizo magumu, na mimi ndio nikaanzisha wokovu. Majini yalikuwa yananikimbia sana. Yani hata nilipoingia katika wokovu, majini, kuna jini moja alitokea akiwa ni mwanamke, alisha kunipoteza mpaka kujikuta niko Masaki baharini. Yani nafika pale kwenye bahari ndo ninakutana na kijana alikuwa amevaa na ni kabutura la shule. Alipokuwa amevaa kabutura la shule na uniform ya shule, alikuwa amebeba mbuzi begani. Hapo hapo na mimi nimesimama karibu na maji, akasema njoo huko nifuate haraka haraka. Ndio nikamfuata yule aliyekuwa ameshika mbuzi kijana. Nikafika pale kwenye barabara, akaniambia wewe unaenda Kakora, njia yako ni hii. Ndiye aliyeniokoa. Na maana yani jini ilikuwa yanataka yani yaangamize. Kwa mimi mtu akiwa anafanya biashara hizi ambazo hazina Yesu, yani najua mtu hawezi kunidanganya, wanatumia majini tu. Hakuna yote ambao anaweza kupata utajiri bila majini. Yani kila mmoja anajua unapoona panya zimo ndani zinaburukuta, au mtu yani afuge nani paka nao humo ndani, vyote hivyo ni sekta za majini. Au kondoo mtu anaweza kumleta ndani, au mbwa, yani vyote ni sekta za nini? Za majini. Kwa hiyo yani ushuhuda wangu kamili nilikuwa nataka nishuhudie pale ambao wananiangalia kuingia katika kwenye mitandao kwa ajili ya shuhuda zangu, yani kupitia hata kwa Davista Mata, wote wanaoniangalia kwenye TV ya Simulizi Zone, kuja mpaka kwenye TV yako mtumishi wa Mungu Max Media, kwa kweli wanapata vitu vizuri, ila basi tu mtu yani sasa hivi watu wanasema kwa sababu tunakula tunakunywa, ila wakati wa mtu kutoka kwenye mwili huu ndo anaenda kumjua Mungu ni nani. Umetoka tokaje duniani, umejipangaje na Mungu? Kama hujajipanga vizuri, yani yule ambaye hakumjua Mungu yeye akafikiri kwamba atakufa apumzike, amejidanganya. Hata siku moja hakuna kupumzika. Kama utapumzika basi wewe ulimfuata Yesu. Kama ulimfuata Yesu ukatimiza sheria zake, hapo jisifu kupumzika. Lakini kama Yesu kumfuata wala kutimiza sheria zake, yani usijihesabie kupumzika. Basi wakati mtoto wangu alipoibiwa, shida yangu ya leo iko hivi, nilikuwa nashuhudia wakati wa watoto wangu wengine wote hakuna aliyekufa, wote wapo mpaka sasa hivi wameshaolewa, wote hakuna aliyetoka.
Wote wapo. Wote waliopata labda kuwa chizi nao wamesharudi.
Hapana, wote walirudi wakawa sawa, ila nikabaki na jaribu moja ambalo lilikuwa linaniliza.
Walirudi kwa
Hata kipindi cha Davista Mata sikuliweka, maana niliona kwamba ni aibu. Yaani mtoto wangu yule aliyeibiwaga akiwa na miaka 7, yani huyo ndiye alikuwa ananiliza kila nikiinama madhabahuni nikiomba kwa Mungu, je, Mungu nilikuja kwako ili kusudi unikombolee maisha sawa, wengine umewakomboa na mimi umenikomboa, niko hai ninazidi kuishi. Je, sasa mtoto wangu huyu, hata nikisema kwamba mtoto wangu alipotea nianzie wapi? Miaka hiyo yote sasa hivi mtoto, yani kila nikiinama hivi ninalia machozi hatari, namuomba Mungu. Lakini angalia, ninaombea watu wananiletea maombi, mtoto wangu amepotea, ninaomba, ninamwambia nendo, taona anakuja. Kweli anakuja. Ninaomba, mtu anakuambia yani mume wangu alienda kutafuta akapotea, ninaomba mwanamume anarudi. Lakini mimi nikiomba mtoto wangu arudi, wala sioneshwi na Mungu, wala hataka kuwa na taarifa ya kwamba huyu mtoto yuko sehemu fulani. Basi katika pita pita nikawa yani ni katika kuomba kwangu nazidi kumwomba Mungu, nikaja nikapata mtu mmoja ambaye alikuwa kule Uganda. Akasema, lakini nilishawahi kuona mama mmoja ambao yani ni Mganda, Kutana naye huyo mama basi huko Uganda, wakati wa kuongea basi ndo akaanza kunihadisia kuna mtoto ambao walimuokota Uganda, lakini mtoto huyo alikuwa ni Mtanzania. Ila mtoto huyo alipomuokota wakampeleka katika kwenye kituo cha yatima. Mtoto huyo alikuwa katika kwenye magumu, na maana mtoto yule anasema kwamba walipompeleka, kwa sababu mtoto wa miaka 7 anakuwa ana kumbukumbu.
Ndio.
Yani alipoibiwa wakavuka mpakani na yule mama wakaenda Uganda. Kumbe Uganda yule mama alikuwa na dili la kuuza yule mtoto. Kwa hiyo yule mtoto yule wakawa wamemweka kwenye nani, kwenye geti pale alipouzwa. Basi akawa anakaa kwa mateso. Mara sasa wale alipouzwa mule akitenda dhambi, siku moja walishamuunguza na tumbo na moto. Basi yani alipoona mateso yanazidi kuwa makali, akaanza kutunga njia za kutoroka pale. Sasa hapa alikuwa anaenda karibu kwenye miaka karibu 10 na kitu hivi na 2 hivi anavyotaja. Basi akaamua kwamba mimi nitatoka hapa nifanyeje, mateso yamekuwa makali. Yani alishawahi mwenyewe, yani sijui hapo, yani walifanya fanyaje, kwa sababu anasema kwamba walimpa kipande cha muogo kuja kula ule muogo, basi akaanza kusikia nguvu zinamuishia, mara huko anataka atapike, lakini kutapika hapana. Basi akabidi yani alipoona kwamba hapana, alipoenda kumwambia mtu ambaye alikuwa ni ana huruma, ndio wakamkimbizia hospitali kuja kuangalia, wakakuta wamemulisha sumu. Sasa hapo yani akapona. Sasa matatizo yakawa ni mengi, kabidi atoke mule. Siku ya anasema kwamba nilibana karibu na gate, kwamba yani nilipotaka posikia gari inakuja kupita kule kwenye gate, nitabana pale, wakati gari inaingia na mimi ndio nitajikwepea upande wa huku nichomoke, yani tuseme kama Mungu hivi. Basi akafanya hivyo kweli, gari linaingia la bosi na yeye anachomoka eti, akaenda moja kwa moja akaanza kukimbia. Alipokimbia ndo akaja kupata watu wa Samaria. Sasa walipomuona akabidi hapana, tumpeleke mtoto huyu katika kwenye kituo cha yatima ambacho kinalea watoto. Ndo akampeleka huko, akaanza kulelewa kwenye kituo cha yatima. Sasa wale waliokuwa na mulea ndo baadaye wakaja kumtoa kule, sio wakamrudisha kwao, wakabidi wakae naye. Lakini huku mule si walikuwa alikuwa anasoma shule, lakini hao waliompeleka wakawa ni watu ambao wana biashara zao, kama mara eti anauza kwenye maduka mara nini. Basi yani wakasema tutakusaidia, tutakusomesha sijui nini na nini. Basi sasa mimi nilipopata mtu huyo nikasema nipe namba za huyo mtu. Akanipa namba za yule mama. Kila nikipiga namba zile hazipatikani. Baadaye ndo yani hapa mwezi huu uliopita nikaambia watoto wangu mabinti wawili, mnaonaje hii namba niliipata, mkaenda mazima mazima, kwa kuwa tumeshamchukua picha huyu mama kwenye mtandao, mkachukua na picha ya utotoni ya huyu mtoto, halafu mkaenda na tukutoe nani ile picha ambao tuliipata yule mama ambao mwenye namba zile aliyekuwa anakaa na yule mtoto.
Na huyo mtoto kabla hajaenda kulelewa kwenye kituo cha watoto yatima.
Juzi juzi hapa yani huku tumeshavuka, yani uka
Yaani hiyo namba ni ya yule mama ambaye alikuwa anamlea kabla hajaenda kwenye kituo cha watoto.
yani alipotoroka kule aliokotwa na wale mama wakampeleka kwenye kituo cha yatima. Walipompeleka kwenye kituo cha yatima, walipomtoa katika kwenye kituo cha yatima, ilikuja hivi akakaa kule. Alipokaa kule wakaleta mawazo wao waliompeleka kwamba twende tumuombe kulia hapo.
Okay.
Amekuja ni binti mkubwa wa miaka 22 kwa sasa.
Kwa sasa.
Ameshakuwa binti. Basi Kwa hiyo yani waliweka mbinu kama hizo, wakaweka mawazo kama hayo kwamba tumrudishe, wakamrudisha. Walipomrudisha huku anaendelea na shule, huku ana maduka kazi, ndo akakaa pale. Kwa hiyo yani hakukaa pale, mtu ambao ni Mtanzania ndiye aliyeongea na yule mama, anamwambia waliokota mtoto, wakaanza kuwapa historia yake ya mtoto. Kwa hiyo alipokuja huku, wakati mimi ninatafuta, ndo akanipa taarifa za hizo namba kwamba jaribu kutumia, kuna mtoto ambaye alitoka Tanzania, ni mbinti. Kasema kwani mbona kuchukua hata taratibu za kumuona? Akasema nitakuja niende, ila chukua namba za huyu mama. Kwa hiyo wakati ninapiga zile namba inaita, yule mama alikuwa pokeage. Siku moja alinipokea, ina maana Kiganda kikashindikana, lugha zikashindikana, hatukuelewana. Basi sasa nikawa naendelea, lakini sasa ndo nilikaja kupata data ya kwamba yuko sehemu fulani kule Uganda. Basi ndo hapa yani tukaandaa kwamba na watoto wangu mabinti, nikaandaa kwamba waende na ile picha tuliitoa kwenye mtandao. Tulipotoa picha yake ya yule mama, mkifika kule sehemu hiyo tuliambiwa na huyu uliza, unanipeleleza. Mimi nilikuwa na mkutano wa Injili, basi nimebanana, nikasema hapana, nasikia naambiwa Mungu kwamba mkienda mtoto wangu mnaweza mkafanyaje mkampata. Basi hapo mimi nilikuwaga najua kwamba alishafariki.
Okay.
Basi walipoenda nikawafanyia taratibu zote mpaka kwa mwenyekiti, huu mwezi ulioisha huu, wakaenda wakawaandikia barua, wakamaliza kuandikia barua ya kuenda nayo mpaka pale migration, wakapata passport za kuingia, taratibu zote wakafata, wakaingia mpaka kule. Wanafika kumuulizia yule mama akapatikana. Kufika pale anasema mimi huyu binti ana siku amenitoroka, ameenda Kampala. Sasa kama alienda Kampala, nje tunaweza tukapataje angalau aliyeenda naye? Akasema alitoroka na binti fulani. Twende tuulize. Kwenda kwa yule mama, wakamuulizia yule mama, akasema binti wangu yuko naye kule, ila mnaweza mkaongea naye kwenye simu. Basi wakabidi wapate namba yule binti, naye akawa mzuri, wakaongea naye, akawaelezea kwamba yuko pale, majina yote yanaeleweka kwamba ni yeye ambaye alikuwa anaitwa Elines.
Okay.
Basi kwa hiyo wakaenda mpaka Kampala, wakabidi wakampigia simu aje, akasema mimi sinaga ndugu.
Okay. Ana ndugu wapi?
Huyu mwenyewe mtoto wangu, huyo binti aliyepotezwa.
Anasema ana ndugu yeye.
Akawa yeye anasema mimi sinaga ndugu yoyote. Au akamuelezea asi, mwisho akasema asi mje mnikute Kampala. Wakanipigia simu na mimi nilikuwa kwenye mkutano, nikawaambia ngoja niwatumie hela tena.
Ndio.
Nikawatumia hela, wakaenda Kampala. Walipofika bahati nzuri akawapokea. Basi wakapanga mipango kwamba urudi angalau wazazi wako wakuone. Kwa hiyo wakarudi vizuri, wakafika mpaka sasa hivi yuko pale nyumbani. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio nilikuwa nashuhudia nasema kwamba kumbe ukimtegemea Mungu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaharibika, kwa sababu mimi nilichukua aibu sana. Maana nilisema kwamba nikisema mtoto wangu alipotea, hata mpaka leo watu watanishangaa. Ninaombea watu wengi watoto wao wanaopotea wanarudi. Ninaombea wanaume, wanawake na waombea ndoa zao, wanawake wanarudi. Mimi wa kwangu mbona hata Mungu anijibu? Lakini namshukuru Mungu amenijibu, mtoto wangu amerudi mzima. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru, tena ni muujiza mkubwa sana, yani ambao yani wezi basi mtu wa kawaida anaona Mungu atendi, lakini mimi kwangu huo ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Okay. Sawa. Kampala alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye anasema kwamba alipofika Kampala alipata kazi, akawa anafanya kazi pale.
Kazi gani?
Sijajua, sikumuuliza kwamba ulikuwa unafanya nini.
Okay. Kwa sasa mwili wake upoje? Umesema kwamba alichomwa na pasi na moto wakati yupo kwa huyo mama ambaye ameuziwa.
Kwa yule ambaye alikuwa ameuziwa mwanzoni ndio akampa mateso yale. Lakini kwa sasa yuko vizuri.
Maana alipokuja anasema yeye alikuwaga na tatizo, alikuwa na tatizo mawili.
Ilishapotea.
Alikuja amevaa kofia hizi za wanawake, lakini anasema hii kofia siku zote siitoagi kichwani kwa sababu ya mavidonda vya kichwani vilikuwa ni vingi, na huenda akawa na kisia ile sumu ambayo walimwekeaga kwenye muogo. Lakini sasa baada akawa ana tatizo lingine la tumbo, yani akikaa tumbo linauma. Akawa anasema tumbo na lenyewe linanisumbuaga sana. Basi lakini kwa sasa tumeshamuombea, Mungu ameshamgusa, yuko vizuri kwa kila kile, yuko
Yale madonda ya kichwani
vyote vilipo vimeshapona vyote, hana shida yote.
yashapona. Na tumboni ameshaitoa.
Na kofia sasa hivi ameshaitoa hata kichwani.
Okay.
Ameshaitoa kichwani.
Okay, sawa.
Na nywele zilikuwa yani hazikui kwa sababu ya vile hali aliyokuwa nayo. Ila kwa sasa namshukuru Mungu, yuko standard, yuko vizuri. Kwa kweli Mungu amempitisha katika sehemu ambayo, kwa sababu shetani akiwa ila basi tu ulimwengu wao wamekataa kumjua shetani. Wao wakawa watu mioyo yao migumu. Ukiongea shetani wanakiona kama kitu, kama mtu ukimwambia kwamba yani wewe hauna mapepo wewe, yani anaweza akainama akakupiga, baada ya kusema kwamba hivi pepo huyu ambao wanamuongeleaga yukoje? Au kwa sababu mtu aliye na pepo, mtu akiwa na viasira hasira hivi vya kuchukia ana pepo. Mtu akiwa anapenda vitu vya ugomvi ana pepo. Mtu ambaye ni muongo muongo ana pepo. Mtu ambaye yani ni mtu anayejipenda yani mwenyewe, yani hataki watu, yani akiona yani amenunua kitu yeye anachukia, anaanza unamwambia yani kama vile yani ana pepo. Unaona? Yani pepo, shetani ndivyo alivyokuja. Hivi vitu havikutoka kwa Mungu, bali hivi vinatoka kwa shetani.
Okay. Sawa. Kwa sasa mtu anaweza kukusikiliza kwamba labda ni miujiza tu imetokea baada ya wewe kwamba kipindi hicho kuwa na maisha mazuri, na huenda hiki kikawa ni chanzo kwamba shetani alitaka amchukue mtoto wako, na kumchukua kwake ni kwa ajili ya kumtumia huyo, alitumia huyo mama ambaye alimtorosha.
Hii ni kweli kwa sababu yeye anategeshea ili akuumize. Kwa sababu yeye shetani akikupa, yani shetani anasema ukila cha kwangu sharti ni kukilipa. Na ukiangalia familia zote zilizo hapa duniani kwa kweli wamemlipa. Ila mtu yeye anaona kwamba anazika mtoto wake au anazaa mtoto kilema, yeye kwa akili zake anajua kwamba yani eti anatokana na Mungu. Hajui kwamba pale ni lahana ambayo imefanyaje, imesababisha mtoto wake kuwa hivyo. Unaona, hata kama umezaa kilema, hata kama mtoto wako ni chizi, hata kama ni bubu, unaona kuna lahana ambayo imefanyaje, ambayo ilifanyika kati ya wewe mzazi au babu yako au bibi yako. Unaona. Kwa hiyo yani hilo watu wanabidi walitambue. Wakati mimi sijaokoka, unaona katika hali niliyokuwa nayo, lakini fedha hazikunifaidia chochote mpaka unaona mtoto wangu anarudi hapa juzi, ambao yani hata utoto wake sikuuona, ujana wake miaka 7 amepotea. Sasa hivi amekuja ni mtu mzima. Unaona, ni kwa sababu yote hayo, kwa sababu ya tamaa za mali. Tamaa za mali ni mbaya, ila watu ukiwaambia wanakataa, ila basi tu mimi nawaambia ukweli. Kwa hiyo yani ndivyo hali ilivyo. Mtu asiende kwa waganga, atumie Yesu tu, na Yesu ndiye mjengaji wa maisha. Kama hutatumia Yesu, yani unajidanganya. Yesu anasema kwamba yani kwa Yohana sura ya 14 mstari wa 14 anasema omba neno lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Yani omba chochote kwa jina la Yesu na yeye atakitenda. Unaona? Kwa hiyo yani unatumia jina la Yesu ndilo linalosababisha kukufungulia milango na mipango yako, au jina la Yesu kukuunganisha wewe na mke wako, jina la Yesu kukuheshimisha ambako wewe ulikuwa unaonekana kama takataka. Kwa hiyo jina la Yesu lina power, jina la Yesu lina pumzi, jina la Yesu lina uhai kwa mwanadamu sisi wenyewe. Hata yeye Yesu anasema lile jiwe alilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe la pembeni. Yaani maana yake anasema Lile jiwe alilolikataa mafundi kulijengea pale kwenye nyumba, sasa anasema limekuwa jiwe, yani limekuwa jiwe, yani Yesu mwenyewe amekuwa, yani mwenyewe alikuwa akijitaja, amekuwa sasa jiwe la pembeni. Yani walikataa kulijengea tu popote, lakini sasa amesema yani la pembeni, na maana msingi bila kuanza kwenye pembe kujenga vizuri pale kwenye pembe kishika, yani iko sana tu, ujue nyumba hiyo itapasuka.
Bwana ni mchungaji Gasto ametoa ushuhuda wake kutokana na yale ambayo aliyapitia. Kama una lolote mchungaji, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutizama.
Mimi yani neno langu la mwisho ambao wale wanaonitazama ninawaambia kwamba Mungu anatenda. Kama mimi nisingekubali nikalegeza kamba nikajiona mimi ni mtu wa kawaida, yani kinachoua watu ni kujiona wao wana thamani sana wanapokuwa wamelegeza vitambi vyao, wanaona yani hela walizonazo wanajiaminisha sana, hawakumbuki wao na Mungu ni nani tajiri. Mtu wa kwanza ni tajiri, tajiri ni Mungu, yani mwanadamu hawezi kudanganya. Kwa hiyo mimi niliamua kushuka, niliamua kujiona mimi sio kitu chochote, nikaenda kunyenyekea kanisani, nikaanza kujifunza, nikalielewa neno la Bwana mpaka nafika hatua.